Hongera nyingi sana ziende kwa klabu ya Da Young Africans kwa maarufu kama Yanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwapa nafasi vijana. Niseme tu hongera sana kwa mwekezaji wa Da Young Africans, namzungumzia GSM, lakini pia hongera nyingi ziende kwa rais wa timu ambaye ni Engineer Hersi, lakini pia semaji kama semaji pia kuna namna tu ana influence viongozi wake kuwapa nafasi vijana. Niseme Ally Kamwe pia hongera sana. Jana ilikuwa ni siku nzuri ambapo kulikuwa na parade la Yanga ambapo wananchi walifurahi kweli kweli. Na utani wa jadi kama unavyojua, jana walitembea na parade lao, walipita mpaka Msimbazi. Niliona jengo la Sunderland pale wamepita. Ally Kamwe anaenda kuwa Mbeya tunasema kuwanyolifia au kuwaringishia makombe yao pale. Na it was fun, to be honest. It was fun. Kwenye michezo bana, matani yao, kama sio mtu wa michezo unaweza ukachukia hata ukalia, lakini wenyewe wanajua namna ambavyo wanataniana wenyewe. Lakini hongera sana kwa Mbosso Khan Mshedede ambaye yeye ni shabiki wa Simba according to my brother Lanka. Mimi sijui Mbosso ni shabiki wa timu gani na nini, lakini ni mcheza mpira mzuri na nini. Lanka ananiambia Mbosso ni shabiki wa Simba mzuri sana sana sana. Lakini ndio hivyo, alipata gig ya kuperform kwenye Yanga Day, no, not Yanga Day, kwenye parade la kihistoria la Yanga wakiwa na makombe kama matano hivyo wanayashangilia jana. So ulikuwa ni mchana mzuri sana kwa Mbosso Khan Mshedede na wasanii wengine ambao waliperform kama Dulla Makabila, Meja Kunta na wengine wote ambao walihusika kwenye performance zao. Lakini leo nataka tumwangalizie bonge la dada Aviola pamoja na Mbosso Khan Mshedede, namna ambavyo siku kama ilikuwa siku yao. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Binto Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, bila kuwasahau ndugu zangu Jesus Sound tuko nao hapa. Simba wa Bahari, Silent Ocean, wao wanatoa mizigo yao kutoka sehemu tano duniani ambapo ni Dubai, China, Uturuki, Marekani pamoja na India kuleta hapa nchini Tanzania. Kwako wewe mfanya biashara, muda ni huu, muda ni wako sasa hivi kutamba na Silent Ocean kwa sababu wao ni Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Agiza nao sasa hivi uzidi kuenjoy bidhaa zako kufika salama kabisa nchini Tanzania, uzidi kuenjoy huduma zao nzuri kabisa Silent Ocean. Lakini pia niko na Jizo Sound na kila siku nimekuwa nikikuelekeza kwamba Jizo Sound sasa hivi unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram kama Jizo Sound, ambapo pale ukienda kwenye link ukienda kwenye bio kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yao. Nenda kafanye manunuzi ya Jizo Sound kwa sababu hautojutia muziki, yani kama umezaliwa nao, go and go now. Niko nao hapa. Sasa nilikuwa nazungumzia namna ambavyo siku ya jana Mbosso alipewa nafasi kubwa sana na Juma Koba alikuwepo pale bana. Video zote ambazo unaziona za parade la Yanga, Juma Koba alihusika kuzishoot na ananihadithia kwamba jana walikuwa wanamvalisha jezi ya Yanga Mbosso, wanamslimisha kutoka Simba Sports Club kuja Da Young Africans, maarufu kama Yanga. Kwa Juma Koba amekuwa mwana Yanga sasa hivi au haijulikani? Haijajulikana eh? Lakini mapenzi huwa yanazidi fedha, unajua eh? Kama Ommy Dimpoz anaweza kufanya kazi na GSM, taasisi ikiwa na uyanga mtupu, njano na nyekundu, lakini yeye anajipenyeza mpaka anatokea kwenye rangi nyekundu ya Msimbazi. Yeye ni shabiki wa Simba. So it can be done, right? So nimependa namna ambavyo Yanga wamemuheshimisha Mbosso kwa kumpa nafasi ya kuperform.
Ana nyota kali sana. Bonge la dada, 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 bonge la dada, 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 bonge la dada, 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 rokajo, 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 rokajo.
Nafikiri hizi timu zifike mahali zifahamu tu kwamba burudani haina timu. Yaani leo Tundamani anaweza akawapa show moja kali sana wana Yanga. Akaimba.
Tu nyimbo zake, sio za timu, you understand? Na leo Konde Boy anaweza akatoka hapo akaenda kwenye sherehe ya Simba akawapa burudani nzuri tu, na isihusishe uwanachama, isihusishe utimu, sijui unanielewa. Lakini ishashindikana, wasanii wenyewe wanakataa kwenda kwenye hizo shows za timu ambazo hawashabiki, lakini pia wenye timu pia hawataki kuchukua wasanii ambao si wa timu yao. Nakumbuka kuna video moja ilitrend ambayo inamuonyesha Ahmed Ali akimkazia salamu Meja Kunta, na hiyo yote ni kwa sababu Meja Kunta ni shabiki wa Yanga. Sasa hii haifai bana, salimianeni, mnatuchanganya. Kuna akina sisi tunatamani kuwaona wote mkiwa mnazungumza. Ushindani uwe pale uwanjani, sio mpaka kwenye real life. By the way, hongera sana kwa Ally Kamwe. Kama ambavyo Mbosso alimshukuru Ally Kamwe kumpa nafasi ya kuperform kwenye paredi la Yanga. Ilikuwa ni nzuri sana. Sote tunamtambua Mbosso kama shabiki wa Simba, lakini kupewa nafasi kwenye paredi la Yanga hiyo ina ukubwa mzito sana, kwa sababu kumekuwa na utimu ambao kimsingi hauna msingi. Sasa kama vijana tuna nafasi kubwa sana ya kuvunja dhana hizo potofu, kwa sababu okay, Aviola inafanya vizuri, bonge la dada nyinyi mnaita. Kwa nini wana Yanga wasienjoy? Ulimwona Queen Frayson pale akiperform bonge la dada nalicheza kweli kweli. Watu wanasema Ally Kamwe, namba zetu unazo Ally Kamwe, vipi huyo bonge la dada anasimama tu mbele yako Ally Kamwe? Wagwan, wagwan. But then kuna post moja ya Engineer Hersi, hii walikuwa Zanzibar kwenye finali ile, and then niliona Engineer Hersi kupitia ukurasa wake wa Instagram, anafahamika kama Camille underscore 88, aliandika jamani, aliandika hivi, alipost picha yake and then akaandika jamani Aviola, unajua eh? So walikuwa ni namna yao ya kufurahia ushindi, na hata walivyowafunga Simba uliona wanavyoicheza Aviola, bonge la dada dada, yani ni kama wameupenda sana huo wimbo. But hey, Ally Kamwe alikuwepo tangu kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso, Room Number 3, na akapenda sana wimbo wa Power, lakini sasa hivi amekuwa carried away na wimbo wa Aviola. So niliona hii post ya Camille underscore 88 aliandika jamani Aviola and then akamtagi Mbosso. Mbosso nikaona akaja kujibu akasema huu wimbo naenda kuufuta kwenye digital platforms zote walahi. Naona sasa mnaninyanyasa nao, si muimbe wenu, alafu akacheka. So utaona mawasiliano mazuri, uhusiano mzuri kati ya wana Yanga na Mbosso Khan Mshedede. Lakini Mbosso Khan Mshedede yeye ni mwana Simba, mnamweka wapi? Ataweka wapi sura yake jamani? Sura yake ataiweka wapi? Anyways, mi nilitaka nifanye hii video ni wape shukrani wana Yanga kwa namna ambavyo wanazidi kuwapa nafasi vijana. Come and see. Ukiwaona wakina Ally Kamwe, wakina Privadinho, wakina William Shamoka, wakina Alwatan na vijana wengine ambao wamepewa nafasi Yanga, utagundua kuwa wamewapa nafasi vijana kwa sababu wanataka vitu vipya. Unaona, kama ingekuwa labda kwa watu ambao ni mashabiki wa Yanga kindakindaki zamani na ndo wana uongozi pale, wasingeamini kwamba tunaweza kumleta shabiki wa Simba akafanya maajabu hapa. Lakini come on darling, vijana, vijana tuache miadarati, tupewe nafasi, tulete mabadiliko kama ambavyo kina Ally Kamwe wanafanya. And big shout to Simba Sports Club kwa sababu unaona wakina Ahmed Ali ni vijana, wakina Rabi wapiga picha wa Simba ni vijana, you understand? So game imebadilika na game ina utamu kweli kweli kwa sababu wameletwa watu wenye chachu ya maendeleo. Mimi siseme mengi, lakini hongera sana kwa Aviola, hongera sana bonge la dada Queen Frayson, hongera sana Mbosso. Na pengine huyu Queen Frayson ndo analeta ukubwa zaidi wa hii ngoma ya Mbosso, bonge la dada. Sitosema mengi kwa leo, nitakuacha na hiyo ambayo unayo sasa hivi. Bye.